Karibu sana kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi. Karibu sana kwenye mwendelezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Prisons. Tazama namna ambavyo mandhari ilivyo, lakini mashabiki mbalimbali wakiwa tayari kwa mchezo huu. Amina Kyando tayari amekwisha shika ule mpira kuhakikisha anakwenda kusimamia sheria 17 za mchezo, wageni wakiongozwa na Wema Sadoki, Haruna Chanongo na Azam FC nao wanapita kwenda kutoa salamu zao kwa waamuzi wa mchezo. Hiki hapa kocha Florent Ibenge, Zuberi Foba akienda kucheza mechi yake nyingine, mechi yake ya 9 anakwenda kucheza msimu huu, lakini Yoro na Nuru katikati, Amina Kyando ambaye atasimama katikati, lakini Jesse Erasmo, huku Liston Iari akiwa fourth official. Prisons Musa Mbisa kwenda kucheza mechi yake ya 21, huku Ochi akiendelea kucheza kwenye kikosi cha kwanza na pembeni atakwenda kucheza Mwenda Ramadhan, lakini akitazama Florent Ibenge na kusubiri filimbi ya Amina Kyando. Shadrack Nsajigwa mchezo wa kwanza aliondoa mchomo ule, tayari filimbi imekwisha pulizwa ikituanzishia mechi kati ya Azam FC na Tanzania Prisons. Alikuwa onside wakati pasi inatoka, lakini mpira wake wa mwisho Faisal alishindwa. Idi Suleiman anampunguza mtu, Idi Nado anajaza cross, mtafuta Jefte, Jefte gonga mwamba ule mpira unaishia kwenye mikono, akisukumiza kazi nzuri ya Idi Nado ambaye aliujaza nyuma kabisa safu ya ulinzi, kiliweza kugonga mwamba, mpira ambao ulijaa kwenye kichwa chake na ukarejea kwa Musa Mbisa ambapo alikuwa amesimama. Kenda bado yupo na mpira, pitisha kwa mguu wa kushoto kwa Yaya Zaidi, anaenda chini, ambiwa hakuna chochote, ni mkwaju wa penalty. Aliingia Yaya Zaid akapewa changamoto na Seleman Omari, akatazama nini ambacho kimetokea, lakini mwamuzi alitazama pembeni akamwona msaidizi wake anasogea kwa kuingia ndani, ni moja kwa moja na sheria ni foul imefanyika na unapaswa kuwa mkwaju wa penalty. Anaenda Faisal, anaandika bao la kutangulia kwa Azam FC. Dakika ya 15 inakwenda kumfanya afunge bao lake la 12 mpaka hivi sasa. Faisal Salum anatumia faida ya Yaya Zaidi kuwekwa chini, ni mkwaju wa penalty ambao unakwenda kuwapa Azam FC bao la kutangulia. Faisal Salum pasikuwa na mashaka yoyote anamuuza vibaya mno Musa Mbisa. Anajaribu pasi kwa Msindo, ni on target, lakini pale pale kwa Musa Mbisa. Anatanguliziwa mpira George Mpole, anajaribu George Mpole, mpira ambao unapita ule. Filimbi ya Amina Kyando inayokamilisha mwendo wa dakika 45 za kwanza, dakika ambazo zinawekwa utofauti kwa bao lililofungwa na Faisal Salum kwa mkwaju wa penalty, pale ambapo alikuwa Twalib Nuru, ikiwa ni badiliko pekee ambalo limefanyika tangu mchezo huu umeanza. Jimmy Dimao alinyosha ile mpira ambao uligonga mwamba, Faisal kwenye kuutenga ndani akaenda akafanya kazi nyingine. Ramadhan Mwenda aliufungua msuli ambao ulikwenda kugonga post na wakalinda eneo lao vyema kabisa. Prisons wasiruhusu bao jingine. Sehemu ya uongozi wa Azam FC, lakini tunaendelea kukumbushwa fainali za kombe la dunia tutazipata moja kwa moja mechi zote 104 kupitia Azam TV.
Jaribu Ababel, mashabiki wa Prisons na mashabiki wa Azam FC. Lusajo anampitishia mpira Himid Mao, anaweka pasi nyingine kwa Lusajo, pale pale anakamata mpira, meguswa mpira Lusajo Mwaikenda anaweka njia kwa Faisal. Faisal anapambana, weka mpira ndani kule, mpira bado anabatiza, weka bao la pili, anafunga bao la pili Idi Seleman Idi Nado akiwa kwenye eneo huru zaidi. Wachezaji wa Prisons wakitazama wachezaji wengine walisahau kamba kuna Idi Nado alikuwa akizegeazegea ule mpira, alipambana Ngita ambaye aligusa mali. Lusajo akaingia kwa kasi kweli kweli, lakini alichagua kuweka pasi kwa Feisal Salum. Faisal akaweka mpira ambao ulibabatiza akiwa on side. Idi Seleman anaweka on target nyingine ambayo inawaandikia bao la pili wana lambalamba matajiri wa Chamazi. Anaweka bao lake la 8 Idi Nado, eneo likiwa wazi kabisa licha ya Ochu Osman kujaribu kuweka ugumu. Tuzo yake ya 4 ya man of the match, na mpira unamalizika ukiwa kwenye himaya yake, inamfanya mwamuzi kutoka Morogoro Amina Kyando apulize filimbi ya kukamilisha dakika 90 za mchezo huu. Anahuzunika kweli kweli Musa Mbisa, ameruhusu mabao mawili na kumfanya aruhusu mabao 28. Hana clean sheet nyingine, akiwa na clean sheet 6 tangu kuanza kwa msimu. Anashukuru kwa kazi nzuri ambayo ameifanya kwa muda mchache Adolf Mtasingwa, lakini Wema Sadoki anafungua kifaa chake cha kazi. Hata hivyo mambo hayajakwenda sawa kwa upande wao kama ilivyo kwa Osumani Ochu, mchezaji wa Prisons. Azam Football Club 2, Tanzania Prisons 0. Jina langu ni Ayubu Hinjo, mpaka wakati mwingine.